Ambapo naamini unaenda kutupa unafuu sana akina mama ambao tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kutafuta maji, lakini leo tunayapata ndani ya kijiji chetu. Hongereni sana akina mama wa Kilimasela. Lakini katika hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amejikita kutuletea fedha za miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji. Sasa katika hili, ndugu wananchi wa Kilimasela, mimi ni washauri, mradi huu ili uendelee unahitaji tuuhudumie. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili nimebidi nilizungumze kwa sababu maeneo mengi uzoefu unaonyesha hii miradi ikikamilika, sisi wananchi na hasa kupitia zile kamati zetu, yako yale ambayo ni majukumu yetu hatuwajibiki. Matokeo yake miradi hii inakutana na changamoto kubwa katika uendeshaji wake. Ndugu zangu, mradi huu ni wa kwetu. Twendeni katika zile gharama ambazo ni wajibu wetu kuzitoa, tuzitoe ili mradi uweze kuendelea. Hapo kwenye chanzo chetu, kwenye kisima, nilikuwa namuuliza mmoja wa watumishi, mradi wetu unaendeshwa na nguvu za sola, si ndio jamani? Lakini nikashauri kuna haja, kwa sababu tuna umeme hapa, tutumie umeme huu kuweza kuoperate mradi wetu. Ule umeme ni gharama. Na wasihi wananchi wa Kilimasela, pale ambapo tunahitaji kugharimia mradi huu, twendeni tuugharimie. Hivi mimi niwaulize, leo si kuna watu wana simu hapa? Hizo simu si tunaweka vocha, lakini si kuna watu wana umeme kwenye manyumba yao? Kwenye huo umeme si tunanunua luku, si ndio jamani? Mimi nitawashangaa sana, kwa sababu katika mambo haya matatu, umeme, maji na simu, kama ingelitakiwa wewe upate moja la muhimu, ungeanza kuchagua lipi? Ungeanza kuchagua lipi? Twendeni pale inapobidi tuuhudumie mradi wetu ili uweze kuwa salama, uweze kudumu, uweze kutuhudumia. Sawa ndugu zangu?
Ni ya kwako, lakini tutazungumza machache sana kwa umuhimu wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Mchomoro, hivi karibuni anaelekea kufanikisha kuwatua akina mama ndoo kichwani kwa 100%. Nazungumza hivi kwa sababu katika kata hii vijiji vyake vyote tayari vina miradi. Tukianzia katika kijiji hichi cha Kilimasela, leo hii unaenda kuzindua mradi huu wa maji wa visima, na visima hivi vilikuwa 900 nchi nzima, na sisi Namtumbo tukapata visima vitano, na kati ya hivyo vitano kimoja hiki leo ambacho naenda kukizindua. Lakini tunao mradi wa maji pale Mchomoro, ambapo mradi ule unaenda kuhudumia kitongoji cha Mingwea na kijiji cha Songa Mbele. Lakini kabla hapo tulikuwa na mradi wa maji katika kijiji cha Masuguru umekamilika kwa 100% na wale wananchi wanatumia yale maji. Kwa hiyo ndio tafsiri kamili kwamba mama ameenda kufanikisha kuwaondoa au kuwatua mandoo kichwani wanawake akina mama kwa 100% katika kata hii ya Mchomoro. Lakini pia na mimi ni washauri, na mimi pia niwaombe ndugu zangu, miradi ya maji ilipofika imekuja kwa ajili yetu sisi wananchi, kwa hiyo tuihudumie kama ambavyo yenyewe itatuhudumia sisi kwa kuweza kuchangia zile gharama ambazo tutahitajika kuzitoa. Lakini kabla sijakaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika miradi ya maji yote ambayo inatekelezwa maeneo yote tofauti tofauti, nitakuwa sitatenda haki kama sitotambua umuhimu wa machampioni hao ambao nitawataja. Niwapongeze sana wataalamu wote wa RUWASA katika maeneo yote. Mnafanya kazi nzuri sana kuhakikisha miradi hii inapofika mnaisimamia kwa weledi na inaenda kukamilika kwa vizuri na wananchi wanaendelea kupata huduma.
Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa maji. Ninasema kura zake zilizopo mbele tutampongeza na tutampitisha. Ametusikiliza kwa mwongozo wetu. Wanamama tulikuwa tunapata shida sana kuchota maji magemani. Leo hii ametukomboa sana, tulikuwa na kilio sana. Ninasema asante Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
Tunamshukuru. Kamoto sana, tupo kwenye mabonde, magema ni makali sana, ambapo tukienda kule tunaweza kukutana na wanyama waharibifu wabaya sana, ambapo sisi wanamama ilitupasa sisi wanamama tuwe tutanguzane na wanababa kwenda kuchota maji. Tukienda si wenyewe kule wadudu wakali, hasa simba, tembo, chui na wengineo pia. Leo hii Mheshimiwa Rais, ninasema kwa janga lile sisi wanamama kilio chetu umekisikia, ninasema asante. Hatutadhalilika tena na wanyama waharibifu wale.
Diwani Salum Kabumai Nyoni, diwani wa kata ya Mchomoro. Mimi nimefurahi sana tena nimenufaika sana, yani meno yote 32 yanaonekana. Kijiji hiki kina watu karibu 1800. Watanufaika wananchi karibu 1800 kwa kupata mradi huu. Kijiji hiki kina vitongoji vinne na kwa jumla kijiji hiki kuna makundi mawili, kuna wafugaji ambao wako mashambani na wanakijiji wako hapa. Kwa leo nimeona watu ni wachache, kwa wananiambia kwamba wameenda mashambani, lakini taarifa walikuwa nayo, lakini katika uchache wao, lakini wanaendelea kuja. Mimi nafurahi kwa sababu mimi ni mgombea, kwa hiyo maanake nampongeza Mama Samia kwenye kata yangu, nitahamasisha kura zote za ndio zijae kwenye sanduku lake pamoja na mheshimiwa mbunge, kwa sababu amewatua kina mama ndoo kichwani kutokana na maombi yao. Wakati anakuja kutembelea wilaya yetu ya Namtumbo, akina mama walimwomba maji, kwa hiyo na maji ameleta. Kwanza nampongeza rais wetu, tunampa miaka 5 tena kwa sababu ameheshimisha kata hii, kuanzia Masuguru wanakunywa maji na Songa Mbele watakunywa maji, maana tuna mradi mkubwa wa bilioni 2.2 na unaendelea saa hizi, wako kwenye mitaro.
Zembe Ali, niko kijiji cha Kilimasela, kata ya Mchomoro. Yaani natoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana kupitia kero ya maji. Maji kwa kweli Kilimasela tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunachota huko mtoni. Vilima vilima, wanyama wanyama. Lakini baada ya kutoa ombi letu kwa Mheshimiwa Rais siku ile aliyopita, siku tarehe ngapi ile, naona Mheshimiwa Rais alitusikia. Tumetoa kero majira saa 6 mpaka kufikia saa 9 mchana mashine imeshafika kuanza kuchimba maji Kilimasela.